Aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania, Andrés Iniesta mwenye umri wa miaka 40 ametangaza rasmi kutandika daruga. Iniesta ametangaza kustaafu kucheza kandanda leo Oktoba 8 mwaka 2024 kupitia ujumbe mfupi aliyouandika katika akaunti yake ya Instagram ukiwa umeambatanishwa na video fupi inayoeleza kwa kifupi historia yake ya kandanda. Kwa kipindi cha miaka 22 iliyopita, Andrés Iniesta amekuwa akicheza kandanda katika kiwango cha juu kabisa na kufanikiwa kutoa tuzo na makombe kadhaa makubwa kwenye ngazi ya klabu na timu ya taifa. Mpaka leo Oktoba 8 alipotangaza kustafu, Iniesta amecheza jumla ya mechi 885 akifunga magoli 93 na kusaidia asisti kufungwa magoli 161. Iniesta ameshinda makombe manne ya klabu bingwa barani Ulaya msimu 2005, 2006, 2008, 2009, 2010, 2011 na 2014, 2015 akiwa na klabu yake aliyochezea muda mrefu zaidi ya Barcelona. Vilevile kiungo huyo mchezeshaji ametoa ubingwa wa ligi kuu nchini Uhispania mara 9 katika kipindi cha miaka 15 wakati anachezea Barcelona. Kwa upande wa timu ya taifa, Andrés Iniesta alifanikiwa kubeba makombe mawili katika michuano ya kandanda bara la Ulaya kwa ngazi ya timu za taifa, UEFA Euro 2008 na UEFA Euro 2012. Michuano yote hiyo miwili mikubwa barani Ulaya, Iniesta aling'ara sana na kutangazwa mchezaji bora wa michuano hiyo ya UEFA Euro 2012. Kombe jingine kubwa alilowahi kushinda Iniesta ni pale nchi yake ya Uhispania ilipotoa kombe la dunia la mwaka 2010 iliyofanyika Afrika Kusini. Iniesta aling'ara sana katika mechi ya mwisho ya fainali iliyopigwa Julai 11, 2010. Anda itamkumbuka sana kwa mchango wake wa burudani kubwa aliyoitoa kwa kipindi cha miaka 22 akicheza kandanda la kulipwa kwa kiwango cha juu kabisa.